Na siku hizi waandishi wa habari ndio maana wanapata shida. Waandishi wa habari tuko hapa hapa tunazipost hizi sasa hivi, kwa sababu huyu aliyekufukuza ni nani?
Wananchi wa kijiji cha Iwungilo halmashauri ya mji wa Njombe wameshindwa kuzuia hisia zao mbele ya mkutano wa hadhara wa kusomewa mapato na matumizi ya kijiji baada ya mwenyekiti wa kijiji hicho Joseph Myamba kutangaza kuachia nafasi ya ujumbe kwenye kamati ya ujenzi huku sababu zikishindwa kuweka wazi, akidai kuwa ni maelekezo kutoka kwa viongozi wake. Awali akifungua mkutano, mwenyekiti amewaomba wananchi kushiriki vyema katika shughuli za maendeleo ikiwemo ujenzi wa kituo cha afya cha kata hiyo kinachoendelea kujengwa mpaka hivi sasa ili waweze kufikia malengo yao. Ayo TV imehudhuria kwenye mkutano huo na kushuhudia wananchi wakishindwa kukubaliana na maamuzi ya mwenyekiti, huku akidai kuwa wanafahamu sababu zinazomuondoa ni kutokana na msimamo wake kwenye usimamizi wa mali za umma, hivyo hawawezi kuruhusu jambo hilo kwa kuwa wanaamini kuondoka kwake kutazalisha ubadhirifu mkubwa kwenye miradi.
Nimepewa hayo maagizo kuwa mimi sio mjumbe halali wa serikali ya kijiji. Sasa kama naambiwa sio mjumbe halali wa kijiji, kwenye kamati ya wajumbe 25, hiyo serikali ya kijiji inaundwa na wajumbe wangapi? Kwa sababu mimi katika 25 simo, ndio maana nikasema jamani, mwenzenu sio mjumbe halali wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo maana kwamba shughuli za umma za usimamizi wa miradi serikali yangu itaendelea kusimamia, mimi nitakaa pembeni kwa sababu si mjumbe halali. Sasa lile mtakalosema jamani ni swaga, sasa niseme kwa sababu pale ninapoambiwa si halali, maana kwamba wataalamu wamekaa wamechambua kuwa huyu mjumbe si halali kwenye kamati ya wajumbe 25. Kamati inaundwa na wajumbe 24. Sasa mkishaambiwa hivi na wataalamu, sasa mnategemea mshauriwe na nani? Ndio hawa ambao waliochaguliwa ndio watakaoendelea kusimamia miradi. Kwa maana kwamba miradi yote hapa kijijini haitasimamiwa na mimi tena.
Alianzisha mradi huu tunamjua ni mwenyekiti Matthew Myamba, mpaka saizi unaendelea na tunaomba mpaka kukabidhiwa ule mradi. Sasa tunavyoambiwa saizi unataka uhuzuru, sasa ina maana kama umeutelekeza mradi utuambie, make mradi pale naelewa haujakamilishwa. Sawa, wewe uliouibua endeleza huo mradi mpaka tutakapokabidhiwa na wananchi. Nguvu bado tunazo na tunaendelea maendeleo kila kitu. Sasa unavyoachia nani aingie? Yaani hiyo hapo habari Bwana Myamba, naomba uendelee, yaani huo mzigo wa kwako.
Leo mwenyekiti, mimi kama mwananchi naumia unavyosema kiongozi wetu tuliokuomba kwa misaada uliotupa hii kwa akili zako na muda kupoteza, sehemu nyingine umetia hata hasara. Majiwe pale umekuja na gari la kwako, tunaziba barabara. Leo kiongozi wetu unatuambia kwamba hivi mwenzenu, naomba nisimame na nivunje. Yaani naumia kama mwananchi wako, mimi naumia. Kama kuna kitu chochote kipo, sisi wananchi wote utueleze kwamba jamani, nayotendewa moja mbili tatu. Ofisi hii hapa mimi mwenyewe naifahamu hii hapa, tulikuwa tunakaa kwenye viti visabaka vichafu vile. Tulikuwa tunakaa humo ndani, umepiga nani, yani ratiba zote zimekaa safi. Leo kama kuna mtu tuachane na hii ajenda ya huyo bwana. Huyo bwana anadaiwa kama mwenyekiti wa kitongoji atimize wajibu wake, kuisha maneno. Tunarudi kwako wewe kama kiongozi wetu kwa msaada ambao ulio nao wewe, uliotupa kijijini hapa Iwungilo hii. Jamani, sijui niseme nini. Kama angekuwepo mtu mwingine tange nyarme. Yaani kiongozi wetu huyu tulikuwa tunahitaji awepo kwenye ratiba ambayo diwani. Lakini kwa leo hii, yani leo hii tunaumia. Aliyekukwaza ni nani?
Leo ile ardhi iliyobakia pale imeweka kituo cha afya, leo tunaanza kushinda na tutoe na mwenyekiti. Mwenyekiti wetu yule, mimi sienda kusema sehemu nyingine. Kinachosababisha mwenyekiti atoke kituo cha afya kile, hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu kingine. Tutafute huyo mchawi. Chama cha Mapinduzi kitutafutie huyo mchawi anayemtoa mwenyekiti wa kijiji Iwungilo. Asante.
Hapa hata mwezi haujaisha, tumekuchagua pale msimamizi wetu wa kituo wa kijiji cha Iwungilo na uliyetokana na sisi wananchi. Leo unakuja kututamkia hapa, hatuna tetesi zozote wala fununu zozote, unaanza kututamkia wewe hapa kwa kazi ngumu zote unazozifanya kwenye kijiji cha Iwungilo. Kama kuna mtu ambaye ananyosha mkono juu yako, tunaomba ashindwe, ila wewe ndio baba yetu wa kijiji cha Iwungilo kwa kazi kubwa ulizozifanya na miradi mingi unayoibua mpaka sasa hivi. Wewe ni baba yetu tu, shetani hana nafasi.
Kwa maana unakuta watu muda mwingi hapa hawajibu, wanajiuliza mwenyekiti amesema mimi mwenyekiti wa muda. Hatuelewi. Mali zote zilizopo kwenye kijiji hiki wewe ndo mmiliki. Aliyekutoa ni nani? Yaani mimi natamani hadi kulia. Aliyekutoa ni nani? Kwa kosa lipi? Na kama kuna mapungufu hayarekebishiki hayo mapungufu. Kiukweli yani mimi natamani hadi kulia. Mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti unawekwa na wananchi wa kijiji husika. Viongozi wengine ni watumishi wa serikali, wanaajiriwa na mkurugenzi huko. Wewe ni wa kwetu, tumekuchagua sisi. Wa kukutoa kama na makosa tunakutoa sisi.
Lazima nitawakwaza. Ninafahamu kuna kitu kinaitwa fedha, kwa sababu siku zote msema ukweli lazima hakubaliki kwa watu. Umeona? Mtu anayepika vizuri jikoni huwa hakubaliki siku zote. Wanaotaka kupika vibaya, kwa sababu nyingine nyama nataka kuweka mfukoni. Yule anayeshughulika jikoni, yule mkweli lazima anampembua. Mwenyekiti, nasema mimi kijiji hiki ukiacha wewe madaraka kimeisha. Yaani mpaka sasa mimi hapa miguu inakufa ganzi kwa ajili yako wewe. Ofisi hii ilikuwaga ni pagale kabisa. Yaani ni pagale kabisa, na kuona unakota mawe njiani humo. Unaenda kuweka pale gari liende kumwaga tofali kule, bloku za simenti kule. Leo hii unafukuzwa kwa sababu ya watu fulani. Sisi tumeshang'amua, unajua hata kama tuko huku nyuma, tunajua hapo kuna watu walitaka kupiga hela, wewe unajua. Kwa hiyo wameamua kusema huyu atoke kwa sababu anajua. Kwenye ukweli baki ukweli. Yeah. Mwenyekiti, nasema mimi hivi, kama utaacha na mimi tupo lazima na wananchi tusifanye kazi. Wanataka sisi yani kila ukiacha wewe kituo cha afya kile kimetelekezwa. Siku zote hata Magufuli naye yule marehemu Magufuli akisema ukweli, mnataka saizi hapo mtoe mwenyekiti wa kijiji ili ndio mpate mbinu ya kufyeka kile kituo. Sasa sisi tumeshajua wananchi wa Iwungilo. Mwenyekiti, nasema kama utaacha na mimi mwenyewe bora niwe wa polini.
Basi mimi naomba sasa wananchi wangu, hii mada tuimalize kwa mtindo huu. Tutarudi na viongozi wa kata na pia na halmashauri ya kijiji, viongozi wa chama tutakaa nao ndani. Tujifunze hili tamko la kusema si mjumbe halali lilitamkwa katika mfumo gani. Tutawapa mrejesho. Kwa hiyo mtoke na imani hiyo kusema shughuli zitaendelea na mimi nitakuwepo, lakini mrejesho utakaowapa ni ule utakaokaa na kamati zote mbili, ya kata na ya kijiji.